Zaidi ya habari.
What's good mwanaburudani, uko fresh? Karibu, ni muda mzuri wa wewe kupata zile burudani ambazo zimezidi kutrend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia The Trend inayoruka hapa nPoint. Na nikwambie tu kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivi, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao mingine tunamaanisha TikTok, pitia pale Instagram, follow, like, comment, share na wenzako pia waweze kufahamu nPoint tuna vitu gani vizuri. So Monday to Friday mimi nakuwa nimekalia hiki kiti kwa ajili ya kuletea zile burudani ambazo zinakuwa zimejaa. My name is VJ, let's go together. Bana bwana bwana bwana. Stories za leo, kwanza nianze kwa kumpongeza Rosa Ree kwa sababu ni moja kati ya wasichana au wanawake ambao wamejaribu kuweka vitu sawa tena mbele za watu. Ukizingatia Rosa Ree ni mwanamuziki, ni mama, lakini pia ni public figure. Kwa hiyo akikiaddress kitu ambacho kinyuma yake labda wasichana wengi au wanawake wengi wamekuwa wanaonewa au wamekuwa wakifichwa na hicho, inakuwa ni kitu kizuri. So maua mengi sana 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 yaende kwake Rosa Ree. Ukitaka kujua the whole story, here it is. A couple of days ago Rosa Ree aliachia nyimbo yake Blessed, na tukaona ni moja kati ya nyimbo ambayo imeongelea vitu vingi sana sana sana. Ukisikiliza unaweza ukasema hata Rosa Ree kwamba si rapper wa hizi secular music by kwamba anafanya gospel. Lakini ukiachana na yeye kutoa hiyo nyimbo yake, what comes after ni baada ya kuanza kuachia zile teasers ambazo moja kati ya teaser ndio ilileta mashaka, ikaleta gumzo kwa mashabiki wake wengi sana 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 sana. Na hii ni baada ya yeye kushare ako ka video kadogo ambako kalikuwa kanaonyesha na anaimba kiitikio cha hiyo nyimbo yake mpya, yani Blessed. Lakini watu wengi sana wakawa wameanza kucomment kutokana na muonekano wa Rosa Ree. So kabla mimi sija comment na kukwambia kwamba watu walikuwa na comment kitu gani, tuangalie kwanza hii teaser ya kiitikio cha nyimbo yake ya Blessed, and then we'll be back right here kwa ajili ya hizo comments.
I'm so blessed, I'm blessed to be breathing. I've seen another day. Blessings come my way, blessings come my way. I'm blessed, I'm blessed to be breathing. I've seen another day.
Yo.
Blessings come my way, blessings come my way.
Yes, so tumeangalia video ndo hiyo hapo, yani teaser ndo hiyo hapo. Ila sasa what left us ni comments za mashabiki. Jamani, ukiangalia asilimia nyingi ya comments zilikuwa ni body shaming comments. Wanasema kwamba Rosa Ree, mbona maziwa yako yamelala, mara maziwa yako tumboni, mara nini nini. By the way, we women tunaelewana vizuri tukiwa tunaongelea hii issues. Lakini watu wengi sana walikuwa wanaponda kule kwenye video ya Rosa Ree na kupitia comments zao, na baadhi ya watu wakawa wameandika kama comments zinavyoonekana hapo kwamba ziwa nalo limefika tumboni ila kanyimbo katamu. Rosa Ree akawa amemjibu huyu shabiki kwamba akasema limenyonywa dia, ukizaa utaelewa, asante. Mwingine akacomment pia nyimbo nzuri but mbona ziwa ziko tumboni mama Omolo. But Rosa Ree akamjibu kama alivyomjibu yule shabiki wa kwanza kwamba limenyonyesha dia, ukikua utaelewa. Kwa hiyo comments, hii ni mfano tu wa comments zilikuwa za aina hiyo nyingi sana sana sana, nyingi mno, kiasi kwamba angekuwa mtu mwingine ambaye hajazoea mitandao au hajazoea kuwa attacked na mitandao, inawezekana ingempelekea kuvunjika moyo, kuwa depressed au madhara mengine yoyote hayo ambayo ingeyapata mtu kutokana na kuwa body shamed kiasi kile ambacho Rosa Ree amekuwa body shamed. But guys, Rosa Ree hajakaa kinyonge kwa sababu ameamua kutoka publicly na kuaddress hii issue vizuri sana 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 sana. Na hii ni baada ya yeye kuachia video masaa machache yaliyopita siku ya leo na kuelezea kwamba amepokea comments zote ambazo mashabiki mmempa, ameshukuru pia kwa nyimbo nzuri ambayo ameisifia kwamba ni nzuri, ila sasa akaamua kuaddress hii issue ambayo wanawake wengi, hapa naongelea wanawake sana sana, wengi sana wameshindwa kuiaddress au wameshindwa kutoka publicly wakajitetea, au kwa namna nyingine wamekosa yule mtetezi ambaye atakuwa anawatetea. So mimi nisiongee maneno mengi, here is the video, tuisikilize alafu tutarudi tena hapa kujua wanazengo wana yapi ya kusema kuhusiana na hiyo kuhusiana na hii video ambayo alikuwa ameitoa Rosa Ree.
Hi everyone. In honor of all the women with saggy boobs, I will not be wearing a bra for the rest of the week. Why? Because my boobs tell a beautiful story. Yes, they are saggy. They used to be here and now they're here. But why is that? I brought a king into this world. I mothered him.
I breastfed him for longer than a year of his life. He is healthy, he is happy, and I cannot be more proud of my saggy boobs because they did such a great job. And this is what they speak. This is what they say. I should not be ashamed of where they are positioned now. And if you are out there, you're a woman and your boobs are saggy, I want you to know that you are beautiful. I want you to know that your boobs tell a beautiful story, and it is okay to be yourself and not succumb to the standards or ideas of beauty that the society has. Be yourself, love yourself, because many people die on operating tables trying to please people who do not even love themselves. That's me. And it's okay for me to be me. This is
Haya, Rosa akaona isiwe shida bwana, bra kitu gani akaweka pembeni, lakini naweza nikatafsiri kitu alichokifanya Rosa Ree ni kikubwa sana, kwa sababu nyuma yake utaona amerepresent kina mama wengi sana sana sana, sio wa Kitanzania tu na mpaka nje ya Tanzania, kwamba imetokea mwanamke akiwa amezaa maumbile yake na kuwa yanabadilika. Unajua we women tuko tofauti na wanaume, kuanzia muonekano wa maziwa, tumbo, sura, tunachoka mapema especially tukiwa tumezaa. Sasa utakuta kuna mtu ana mama ana watoto wanne sijui wangapi, awe na maziwa madogo kama binti wa miaka 15, 13, 12, kweli? So wale wote ambao mlikuwa mna tabia ya kubody shame watu especially wanawake, please let's stop right there, kwa sababu tayari Rosa Ree ameshatuelezea tuache, na wote ambao mlikuwa mnafanya hivyo na wote mlikuwa victim wa hilo maswala, basi mmepata mtetezi. Kwa hiyo wewe kama mwanamke feel free kabisa, Mungu amekuumba the way you are, jikubali, jiamini na mambo mengine yataendelea. Sasa nikiendelea na comments za watu baada ya Rosa Ree ku address hii issue publicly, kuna huyu mmoja akasema kwamba I never thought in a million years that a woman will stand for the truth. Thanks dear for representing us. Huku mwingine akituelezea kwamba akisema kwamba as young girls and upcoming generation, we should be proud of who we are. We should embrace our authenticity. We are glad we have such a great inspiration like you. Personally, you really inspired me. Your confident music and so much more. Akaongea maneno mengi. Shabiki mwingine lakini pia mama huyu akasema nina watoto wanne. Kwa mara nimekuwa nikijisikia vibaya jinsi matiti yangu yalivyo kwa sababu ya kunyonyesha, mpaka niliwahi kuwaza kutafuta dawa ya kuyasimamisha, lakini huwezi amini, hii video imenipa nguvu, amani na ushujaa wa ajabu na kujiona mimi ni mwanamke wa shoka. Comments nyingi sana za aina hiyo ziliendelea baada ya Rosa Ree ku address hii issue. Kwa unakuja kuona kwamba kumbe ni kweli kwamba ilikuwa inatakiwa asimame mwanamke mmoja au wawili wa address hii issue publicly. Wanawake wote ambao walikuwa wanajisikia vibaya kutokana na kuzaa na maumbile yao wasio wanajisikia hivyo tena, kwa sababu mwisho wa siku Rosa Ree ametu identify kwamba tumbo lake lilibeba a king, maziwa yake yakamnyonyesha a king zaidi ya mwaka mmoja. So why shouldn't we be proud of ourselves women? Please. Haya, habari za Rosa Ree ikiwa imeishia hapo, tuendelee mbele mbele mbele, ambako one of the stories ambazo zinaendelea kutrend mtandaoni ni kuhusiana na huyu bidada Gigy. Gigy ni kiki ambaye kila siku lazima tu awe mdomoni kwako. Bwana Gigy jana alikuwa Insta live mida ya jioni jioni hivi. Sasa kipindi yuko Insta live akawa ameongea mambo mengi sana, na wadau kama kawaida wazee wa kuuliza maswali na nini wakawa hawajaacha, kwa sababu walikuwa wameuliza maswali mengi sana sana sana. Lakini kati ya maswali ambayo alikuwa amecatch my eye and my attention na attention ya watu wengi ilikuwa ni kuhusiana na issue ambayo ilikuwa imetokea miezi ya nyuma kidogo, ambayo inamhusu Gigy Money, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na hii ni kuhusiana na ile issue kwamba Gigy Money alishawahi kuwa mapenzini na Diamond Platnumz or what. Ikumbuke kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na huyu bidada Zuchu. So Gigy akaamua kui-address hiyo issue tena, na hii ni baada ya shabiki kumuuliza Gigy, unawasiliana na Zuchu baada ya yale yote kutokea miezi iliyopita? Na haya hapa ndio alikuwa majibu yake.
Zuchu mnaongea hapana. Na sina hata mpango, na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shobo na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea naye, nitamwambia asante mama, bye.
Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo, atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine.
Haya sasa, Gigi ameyamaliza yote. Mimi sitaki kuweka comment hapo, lakini pia watu tukawa bado tuna shauku ya kufahamu. Ehe, umesema wewe hujali kuhusiana na Zuchu kiasi kwamba hata mama yako akisema kwamba Gigi tusiongee, anamwambia mama asante, vikoba, madeni, sijui nini. Akaulizwa pia kwamba baada ya hiyo sakata zima kutokea, sasa hivi bado yupo in contact na Diamond Platnumz or what, kwamba ana mawasiliano naye au mawasiliano yalikata baada ya lile sakata kutokea pale, na haya ndio alikuwa majibu yake pia.
Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kakapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi ndo mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wangu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde.
Haya sasa, Gigi again ameamaliza yote kwamba yeye ameshasahau hata mara ya mwisho kuongea na Diamond Platnumz ni lini. So wale wote ambao mlikuwa mnadhani kwamba Gigi kwa namna moja au nyingine anawasiliana na hii couple, yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, baada ya lile sakata la nyuma kutokea, the answer mmeshazipata ni kwamba haongei nao, hawasiliani nao na wala hana mahusiano nao. So moving ahead, tukiwa tunamaliza maliza stories za town siku ya leo, tunaenda kwa mzee mzima Tembo wa Tanzania, na maanisha Konde Boy au unaweza kumuita Harmonize. Huyu mzee bana ameamua yeye kutrend kivingine siku ya leo, na hii ni baada ya yeye kushare a post on Instagram na akatuelekea akaandika kwanza, ushindani kwenye muziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's high time to show the world another part of men, another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one bet, please. Namaanisha professional with, sitaki kesi. Nikistop sasa kwenye hii caption yake, amesema kwamba saa hizi game ya muziki imepungua kwa sababu watu wameamua kupeleka competition kwenye media. Do you think ni nani anamwongelea huyu? Drop your comment down there, lakini tumeshafahamu ni nani anaongelea hawa. Lakini moving ahead, akatueleza kwamba anataka professional players, yani wale wa, yani professional boxer players ambao anaweza akapigana nao. Kumbuka kama mwezi uliopita hivi kulikuwa kuna scandal ambayo imetrend sana sana sana, na hii ni baada ya yeye kumpiga au kupigana na Baba Levo, na ikaonyesha kwamba Baba Levo ameenda hospitali, mara sijui shingo yake imevunjika, sijui imefanya nini. Kwa hiyo akawa ameweka hapo, ameclarify vizuri kwamba yeye anahitaji watu wanaojua kupigana tu, tena professionally, ambao inawezekana hata wamesomea hizi boxing ndio wapigane nao. Halafu tunamalizia story kubwa ambayo yeye anasema hivi, if you can really, let's do 6 round after Ramadan. If you can really fight, start donate that money, because after Ramadan I'm dropping global album, sitakuwa na time kabisa. Tunakuja kwenye story yenyewe sasa ambayo Konde Gang, Konde Boy Harmonize ameamua ku step into boxing game officially. Anatueleza kwamba ukiachana na muziki, kitu kizuri ambacho, kitu ambacho anaweza akakifanya kwa ufanisi na uzuri wake ni kucheza na hizi mikono, kucheza na miili ya watu. Na hapo mbele tutaenda kuangalia video ambayo inaonyesha kwamba amevaa na mkanda kabisa, kwamba huu mkanda sijui ameupata wapi, sijui alipigana na nani, lakini Harmonize ndo ameamua kutueleza kwamba yeye anahitaji professional player ambaye anaweza kupigana kuzichapa hizi boxing vizuri kabisa, na kwamba kutakuwa kuna zawadi nono, yani kiasi cha pesa cha hivyo 100,000 K USD dollars, mshindi atakuwa anachukua hicho hapo, na hii ni baada ya Ramadhani kuisha. So is it really Harmonize anaingia kwenye upande wa boxing au kuna kitu behind it? Mimi na wewe hatufahamu, lakini unaweza ukaendelea kuachia comment yako hapo chini ili tu connect dot pamoja tufahamu kwamba huu mchezo ambao tunachezewa na Harmonize ni wa ukweli au sio wa ukweli. Video hii ya Harmonize itakwenda kumaliza the trend siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne, yani Tuesday. Tunafurahi kinoma noma tukiwa tunaumaliza Mwezi huu hapa wa tatu, mwezi ambao una mambo mengi kweli kweli, na tukianza mwezi wa nne wenye sikukuu mbili kubwa sana, lakini mambo yasiyo mengi sana. Thank you for watching. Mimi naitwa VJ, hii ni The Trend Monday to Friday, tunakutana hapa.